Kwanza kwa Engineer Hersi baada ya kauli aliyoitoa siku ya jana akizungumza wakati akitambulisha nyota watatu ambao waliitikisa Tanzania kwa usiku ule kuanzia saa 5 walifunika hadi ngumi zilizokuwa zinaendelea za vitasa kwenye utambulisho wa Young Africans. Lakini kuna hii kauli ambayo alizungumza Engineer Hersi ikiwa ndio imeshikilia mustakabali wa Yanga Africa nzima katika msimu huu, msimu wa 26-27. Siwezi kusema kwamba umeanza, lakini msimu bado hujaanza, ni msimu wa 26-27 wa ligi kuu na hata kimataifa ambako Young Africans atashiriki kwa mwaka huu. Kumbuka Young Africans ndiye bingwa mtetezi wa ligi kuu. Engineer Hersi ambaye ndiye rais wa klabu ya Young Africans, lakini mwaka huu kuna uchaguzi. Amezungumza nini? Tunao, tutakupitisha kwa kina na utaweza kumsikiliza vizuri rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Hersi Said akizungumza mustakabali mzima wa klabu ya Young Africans. Mimi ni Hassan Saddam, ninaye Bakari Kasim, lakini kabla hujamsikiliza Engineer Hersi na sisi tukakuchambulia kwa kina, ni miaka mitatu wameshiriki Young Africans, wameshindwa kufanya hicho alichokizungumza Engineer Hersi kwa mwaka huu. Kipi kitakuwa kimebadilika? Nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice. Tannice hawa ni mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu yangu, ukihitaji pool table bora na ya kisasa waone Tannice, namba zao zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia kilicho bora. Kwa sasa ligi kuu hamna mchezo pekee unaweza kusema ni pool table. Chukueni pool table na mchezo, maana wateja wanakuja wanatupa taarifa kwamba wana vitu bora kabisa. Bakari Kasim, habari yako ndugu yangu?
Alhamdulillah, nipo mzima wa afya kabisa na ninakuona kwenye vazi tukufu au takatifu la suti, ndugu yangu Hassan Saddam.
Naam. Ndugu yangu, unasema ukivaa suti lazima unakuwa na adabu. Kabla sijaweka mbwembwe nyingi sana, tumsikilize rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi alichokizungumza siku ya jana. Tutakaporejea tutakizungumza kwa kina. Huyu hapa.
Na niseme kuelekea msimu huu wa 26-27, malengo ya klabu yetu Young Africans ni kufanya vizuri zaidi. Tunataka timu ifike mbali, tunataka turudishe kombe letu la NBC na kuweka historia kwa mara ya sita. Tunataka turudishe kombe letu la CRDB ambalo tumelipoteza kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5. Lakini pia tuweze kurudisha mataji yetu mengine mbalimbali ambayo mengine tumeyashinda mwaka huu na moja ambalo tulipoteza, kombe la Muungano. Na kwa kufanya hivyo tumeona tuna kila sababu ya kusajili wachezaji wazuri watakaotupa matokeo makubwa ambayo tunataka. Kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu malengo yetu ni kufika hatua ya robo finali. Hayo ndio malengo yetu kwa uchache. Na kikosi hiki ambacho tumekitangaza.
Huyo ni rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akifafanua malengo yao msimu huu kimataifa. Swali kubwa amesema wanataka kufika hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambayo Young Africans ameshiriki katika misimu hii, ameweza kushiriki mara tatu, amefika hatua ya makundi. Unaweza kusema Yanga amebahatika kufika hatua ya makundi kwenye alizoshiriki, lakini swala la kufika robo finali litakuwa ni la msimu huu. Msimu uliopita alipoulizwa Engineer Hersi alisema una malengo gani, akamwambia watu tunaishia hatua ya makundi. Watu kama hawakumuelewa hivi Engineer Hersi. Ilipofika Young Africans akafika hatua ya makundi na alishia pale, hakusogea hatua inayofuata. Msimu huu anataka kusonga hatua inayofuata mbele yake. Amesema anataka kuitafuta robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mjadala wetu uanzie hapa Bakari Kasim, baada ya usajili uliofanyika, kocha wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi ambaye amesajiliwa tayari kuwatumikia wananchi, benchi lake la ufundi lote, wachezaji nyota wametambulishwa jana watatu na wengine ambao tayari wametambulishwa kuja kujiunga na Young Africans kikosini. Unaiona ndoto ya Engineer Hersi anaizungumza ikitimia?
Swali zuri na umekirudia kile ambacho aliwahi kukizungumza rais wa Yanga ambaye anaenda kumaliza muda wake hivi karibuni kabla hajaenda kwenye uchaguzi mkuu.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa simzungumzi Engineer Hersi Said, sizungumzi ndoto ya Ali Shaban Kamwe, sizungumzi kuhusu Alwatan Abdulaziz au Privadinho kutoka kwenye digital ya Young Africans.
Ndio.
Hapa ninazungumza image ya Young Africans, nazungumza mashabiki ambao wana kiu ya kuiona Young Africans inafika mbali zaidi. Ukitazama image na body language kama klabu ya Yanga, kwenye maneno watakwambia kwamba tunataka kucheza makundi au hatua ya robo finali, lakini body language yake inasema kwamba Yanga tuna deserve nusu finali. Ukiwatazama, kwa maana wanaogopa kutoka hadharani kusema kwamba wanaitamani nusu finali kwa ajili ya wanaogopa wasije wakatengeneza pressure kwa mashabiki na player wao. Kwa hiyo wao ndani wakikaa wanajua, wanaambia bwana, kwa aina usajili tuliofanya Target ni nusu finali. Lakini tukitoka public ili tusiwape pressure mashabiki, tunawaambia kwamba robo finali au hatua ya makundi, ili ikija nusu kwao iwe kama bonus.
Surprise, ndio.
Nitakupa mfano. Toka ameingia kwenye madaraka rais wa Yanga alipokuwa alianza kuwa kama akifanya kazi na GSM, baadaye akaingia kama rais kwa kuchaguliwa. Young Africans imekuwa kama yani grafu yao kwenye michuano ya kimataifa imeongezeka kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Yanga ambayo ilikaa zaidi ya miaka 25 haijacheza group stage. Amekuja Engineer Hersi Said, Yanga amecheza group stage. Leo hii ukimpata shabiki yoyote wa Yanga ukimwambia kwamba Young Africans kacheza group stage, atakwambia sio story kwao. Tayari washaizoea group stage. Young Africans wakacheza robo finali yao ya kwanza baada ya zaidi ya miaka 25 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kama siku ile VAR ingefanya kazi kama inavyotakiwa kufanya, tunaizungumza Yanga angeenda hatua ya nusu fainali, kwa maana alipata bao ambalo kwa mujibu wa VAR na mwamuzi walisema kwamba mpira haukuingia nyavuni, kwa hiyo inakuwa sio goli.
Ndio.
Lakini baadaye rais wa CAF Patrice Motsepe akisema maoni yangu binafsi, akasema kwamba lile lilipaswa kuwa goli halali. Kwa hiyo ulikuwa unaona hiyo controversy ambayo iliyotokea. Kwa hiyo Yanga hawakucheza makundi miaka 25. Baada ya Engineer wamecheza makundi, wamecheza na robo finali. Kama haitoshi, wakacheza finali ya CAF Confederation Cup ambapo walipoteza kwa aggregate, hawakufungwa Young Africans 2-1 nyumbani, 1-0 anashinda pale Julai 5 Algeria. Aggregate ya 2-2. Sheria ya goli la nyumbani na ugenini inampa USM Alger ubingwa, Yanga anakuwa run up kwenye mishindano hiyo. Kama haitoshi, anarudi tena anacheza robo finali. Anacheza hatua ya makundi, anashindwa kwenda robo finali. Goli moja la nyumbani anashindwa kulipata. Haitoshi tena, msimu uliopita anacheza hatua ya makundi. Mtu ambaye anagombania naye nafasi amepita, FAR Rabat, ameenda kuwa mwanafainali wa CAF Champions League. Kwa maana grupu ambalo alicheza Young Africans limeenda kutoa mwanafainali, mtu ameenda kucheza fainali. Kwa hiyo kwamba ni timu ambayo grafu yake kwenye michuano ya kimataifa ni inapanda, sio kushuka. Leo hii kwenye renki ambazo wanatoa IFFHS pamoja na CAF kwenye timu 13 bora, Young Africans imo.
Ndio. Aimo.
Ya, kwa hiyo Yanga wakisema kwamba malengo yetu ni kucheza robo finali, unawaelewa kwa sababu wanaogopa kutengeneza pressure kwa mashabiki. Lakini ukiangalia aina ya usajili ambao wanafanya, unaona kabisa kwamba hawa watu wanataka nusu finali au finali yenyewe ya CAF Champions League.
Huyu ni Bakari Kasim anakwambia kwa sajili zinazofanyika na klabu ya Young Africans wanaiona fainali au semifinal, lakini sio robo fainali kama ilivyo Engineer Hersi. Anaogopa kutengeneza pressure kwa mashabiki. Hayo ni mawazo ya mtaalamu na mchambuzi wa soka tuliye naye hapa ndani ya Data Sports, Bakari Kasim. Bakari Kasim, baada ya Young Africans kauli hii, kuna kitu kimoja ambacho tunataka tukijadili mimi na wewe. Sajili ili uweze kushindania kombe la kimataifa, hasa sajili unazobidi kuzifanye. Miongoni mwa kauli kubwa ambayo inazungumzwa ni swala la grade la wachezaji ambao unawasajili, quality, aina ya wachezaji unaowaleta. Leo hii Young Africans so far ametambulisha wachezaji 9, ukijumlisha wachezaji watano ambao amewatambulisha, lakini ukiongeza na watatu waliowatambulisha siku ya jana, watano, wachezaji 8, lakini kuna ule bwana mdogo hajatambulishwa, kinaye tumemwona mazoezini, Mpemba D.
Mpemba D.
Achana na Mpemba D, unaweza kusema Mpemba D naye unaweza kumhesabu tu kama under 20, ukamhesabu kama kijana anayekua.
Yeah.
Lakini zungumzia sajili 5 ambazo amezifanya Young Africans, ongeza 3 za kigeni, wanakuwa ni wachezaji 8 plus wale ambao wamesalia kwenye kikosi cha Young Africans, licha kuwa bado hamna taarifa rasmi za baadhi ya nyota wengine ambao wameachwa, bali tunaendelea tu kuona wakitambulishwa wengine na nini. Lakini moja ya swala ambalo mtu anaweza kukuuliza, huu mchanganyiko au mkusanyiko ambao unafanyika, kocha ni mpya, hana hata mwezi mmoja ndani ya Tanzania, au atakuwa na miezi kadhaa, anakutana safari ya ndoto za kwenda kulitafuta kombe la bara la Afrika, eneo la usajili la wachezaji ambao umewasajili mchezaji mmoja mmoja, huyu ametoka sehemu tofauti tofauti, unawakusanya kwa pamoja. Hii collection huoni kama kuna muda inatufelisha? Ilihitaji tupate project ya muda mrefu kama alichokifanya Steve Barker akiwa na Stellenbosch, ambako alikusanya vijana wake takriban miaka 6, ndipo anakuja kufanya vizuri kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini the same times anaendelea kujipanua mapana ndani ya ligi kuu ya South Africa. Hapo wewe una lipi la kuongeza?
Tukisema tumhukumu mwalimu na tuihukumu klabu kwamba haiwezi Kufanikiwa kwa sababu wameleta mwalimu mpya na wamesajili idadi kubwa ya wachezaji wapya ambao wanakuja kwa mara yao ya kwanza kwenye mazingira ambayo hawajazoea. Hii haitoshi kwa sababu kila mtu ni mgeni anapoenda sehemu ambayo hajaizoea. Kwa ili awe mwenyeji lazima apate time then aweze kudeliver kile ambacho anacho. Lakini kwa Young Africans raundi hii imekuwa ni tofauti. Aina ya nyota ambao wamewafanya, yaani aina ya usajili ambao wameufanya ni senior player ambao tayari wapo kwenye level ya kudeliver tayari, sio kusubiriwa.
Ndio.
Albert kutokea ligi kuu ya nchini Zambia, miaka 27, MVP msimu uliopita, unaona kwamba yupo kwenye age ambayo anakuja kudeliver.
Ibrahim Toure, ni Chike Toure, ndio.
Ibrahim Toure ya Cheki, miaka 29, magoli 19 kwenye ligi namba 2 ya Saudi Arabia, wanaita Saudi Championship, akiwa na Al Jabalain.
Cheki.
Kwa hiyo unaona kwamba tayari mtu ambaye yupo tayari kudeliver. Hussein Zokan, nyota ambaye tayari kasha show up nini ambacho anaweza kukifanya akiwa pale kwenye ligi ndogo ndogo za nchini Ufaransa na hata pia alienda Saudi Arabia. Kwa hiyo unaona kwamba ni player ambao wamesajiliwa na Young Africans, ni watu ambao ni project, ni result oriented, sio project oriented. Kwa sababu umri wenyewe unakuonesha 27, 28, 29 ni nyakati ambazo kwenye mpira tunategemea tumuone mtu akitoa kilichokuwa bora.
Bora.
Kwa hiyo Young Africans, mimi hapo ukiniambia kwa aina ya usajili waliofanya, Yanga akicheza robo finali, akishindwa kwenda nusu finali amefeli.
Kwa ina usajili ameielezea vizuri Bakari Kasim akifafanua kwamba kwa usajili waliofanya Young Africans wakifeli kwenda nusu finali, eh?
Ya, akishindwa kwenda nusu.
Ya, akishindwa kwenda nusu finali Young Africans wamefeli. Bakari Kasim umeeleza vizuri usajili kwamba wachezaji walioletwa tayari ni sio wa kuandaliwa, tayari wale ni unakuja moja kwa moja na kuanza kuwatumia.
Yeah.
Mtu anaweza kawa na mashaka. Young Africans imekuwa miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na mashaka hasa gia zao zinazoanza nazo kimataifa.
Yeah.
Wewe ndio ukawa shahidi, kuna baadhi walishindwa kufanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Engineer Hersi ana imani gani baada ya kauli hii kuwa watabadilika? Kama msimu uliopita pekee walishindwa kupata alama hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nafikiri utakuwa unakumbuka vizuri zaidi, wakizidiwa kwenye ile kundi lao mwishoni hapa, mechi yao ya mwisho ilikuwa hapa Benjamin Mkapa, waliweza kukosa alama. Unaona Engineer Hersi kwa msimu huu kitu gani ambacho kitabadilika utakapoanza wa kimashindano mpaka Engineer Hersi anakuwa na kiburi cha kuzungumza hivyo, licha ukiachana na usajili, lakini kuna mambo mengine anakuwa akifelisha Young Africans?
Msimu uliopita walikuwa Guantanamo Bay kule Zanzibari ambao wameupa jina hilo. Kusema kwamba nini ambacho kinampa ujasiri Engineer Hersi kusimama mbele na kusema kwamba Young Africans wana demand better zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kwanza, engineer ni kiongozi wa Young Africans. Kiongozi ni mfano wa kuigwa. Leo hii hauwezi kutoka hadharani na ukawaambia mashabiki kwamba hatuwezi kufika mbali au hatuwezi kufika popote. Kwanza wachezaji wanatengeneza ile winning mentality kwamba you can do better, kwamba hata kama watu hawaamini katika sisi, lakini sisi tunapaswa kuwa mabalozi wa kwanza wa wenyewe kwa wenyewe kwenye kuhamasishana na kuambiana kwamba tunaweza kufika kwenye nchi ya ahadi. Leo tunamzungumza Engineer Hersi Said ambaye Young Africans wamekuwa na zile behind interview ambazo huwa wanazionyesha kwenye mitandao yao ya kijamii baada ya mechi kumalizika kwamba rais alizungumza na timu kabla ya mchezo fulani, kuwapa hamasa, kuwaambia kwamba kuna zaidi ya wananchi milioni 6 mpaka milioni 70 wapo nyuma yenu, wanatazamia muwafurahishe kupitia nyie. Mmebeba zamana za watu ambao wapo majumbani mwao, wanalipia kadi za wanachama za Young Africans, wanawasapoti viwanjani, wamekuwa wakijitoa wao mpaka muda wao kwa ajili ya kuisapoti hii timu. Kwa hiyo tufanye kwa ajili yao. Umeona interview kama hizo. Kwa amekuwa ni mtu ambaye kinara katika kuionyesha kwamba Young Africans ni klabu ambayo inahitaji makombe na mafanikio zaidi. Leo hii haileti maana rais wa klabu, shabiki namba 1 wa Young Africans, utoke hadharani useme kwamba Young Africans haiwezi kufanya vizuri. Engineer yeye ndo amesimamia usajili, anajua aina ya ubora wa nyota ambao amewaleta Young Africans, anajua aina ya kitu ambacho Yanga kama Yanga wanapaswa kuachieve. Ukizungumzia standard za Young Africans kwenye msimu wote ukianza kwenye ligi yetu ni title contender, timu ambayo pale juu ipo inagombania ubingwa, awe na kikosi kipana awe na kikosi ambacho sio kipana, yani as long kwamba ni Young Africans, kwamba watu wanademand kwamba wamuone akionyesha ushindani. Na kwenye michuano ya kimataifa Yanga ana mpango wa kudominate kwenye Champions League, ukisikiza project na mission yao. Kwa hiyo unaiandaa vipi timu kuja kudominate? Angalia Pyramid walifanya nini?
Walichukua nyota ambao wanadeliver vitu vikubwa kwenye mechi kubwa, wakamleta Fiston Mayele, wakachukua wakina Chibi, wakachukua na nyota kadhaa kadhaa. Pyramid ameenda kusuccess, bingwa wa Champions League, kaenda kugombania ubingwa kwenye ligi kuu nchini Misri, kapoteza kwa pointi ndogo sana. Kwa Yanga wameangalia mtangulizi wao walifanya nini, kwa wao wanajaribu kukopi ile njia na kuongezea vitu vyao then waweze kufanikiwa. Leo hii Yanga ina CEO Andre Mtine ambaye amehudumu kwenye TP Mazembe ambapo idominate Africa. Wanataka nini kutoka kwake? Ni ile experience kwamba ili niweze kuidominate Africa, nipite wapi, nifanye nini, niwe na nani na nani kwenye timu yangu. Kwa hiyo kwa Engineer Hersi ana kila sababu za kutoka mbele na kusema kwamba Young Africans wanaweza wakafanya kitu bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu anajua aina ya silaha ambazo anazo, ni swala la muda na mpinzani kuja ili aweze kuzitumia.
Huyo ni Bakari Kasim, mtaalamu wetu, akilimaliza hivyo kuhusu kauli ya Engineer Hersi. Nilikuwa nakupitisha kunako alichokizungumza rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi kuwa malengo yao msimu huu kimataifa ni kufika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ambayo imekuwa ni ndoto. Walifika mara moja wakaondolewa na Mamelodi Sundowns. Mnalikumbuka story ya Stephane Aziz Ki, kilichotokea kule Madiba ni story nyingine ambayo ilizungumzwa kwa ukubwa. Lakini raundi hii Engineer Hersi amewahakikishia wananchi kwamba msimu huu wanafika robo fainali. Haya maneno wanayamaki. Msimu uliopita wakati Young Africans wanafanya uzinduzi, Engineer Hersi alisimama akasema kuwa malengo yetu msimu huu ni kufika hatua ya makundi, na msimu huu alifika hatua ya makundi licha ya kutoweza kufuzu, lakini alizungumza. Na raundi hii amesema wananchi wategemee mema na wanafika hatua ya robo finali. Ulikuwa na mimi Hassan Sadam, ni pembeni yangu alikuwa ni Bakari Kasim, aliyesimamia kamera si mwingine ni Alpha. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.